Rigathi GACHAGWA anaenda kuzindua chama chake the end of this month, na nimesikia na kuna fununu ya kwamba wabunge wote walioko ndani ya UDA, walioko ndani ya Jubilee, wote wanahama wanaelekea kwa chama ya Rigathi GACHAGWA, na hiyo ni kudhihirisha kwamba Rigathi GACHAGWA ndio kingpin wa Mlima.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Majina yangu mimi naitwa Mukaria John. I am the senior most politician in Mombasa County. Kitu ya kwanza nitaongea kuhusu ushirikiano uliowekwa na Mheshimiwa Deputy President Rigathi GACHAGWA. Kwanza nampongeza, nampa kongole sababu alionyesha ukakamavu kutoka Wamunyoro kwenda mpaka Kirinyaga kwa mama yetu Martha Wangari Karua. Mimi nataka kusema namna hii, mwelekeo wa mlima sasa umeanza. Mwelekeo wa mlima sasa umeanza kidete. Nasema ya kwamba mlima ni hawa jamaa wawili. Sasa tunataka GACHAGWA aende atafute Peter Munya ambaye ako na chama chake cha PNU, atafute Mwangi Kiunjuri ambaye ana chama chake, atafute Kiraitu Murungi ambaye ana chama chake, atafute Kalonzo Musyoka ambaye ana chama chake, atafute Kivuti kutoka Embu ambaye ana chama chake. Hii muungano yote italeta watu wa mlima pamoja. Mimi nataka kusema namna hii, watu wa mlima tuko nyuma ya Rigathi GACHAGWA, na vile Rigathi GACHAGWA atatuambia hapo ndio tutaenda, liwalo na liwe. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia namna hii, Rigathi GACHAGWA ndio spokesman wa mlima, na wale ambao wanaleta watu wengine ati kupiga piga maneno pande hii na pande ile, wasahau na wajue ya kwamba sisi tuko nyuma ya Rigathi GACHAGWA. Rigathi GACHAGWA anaenda kuzindua chama chake the end of this month, na nimesikia na kuna fununu ya kwamba wabunge wote walioko ndani ya UDA, walioko ndani ya Jubilee, wote wanahama wanaelekea kwa chama ya Rigathi GACHAGWA, na hiyo ni kudhihirisha kwamba Rigathi GACHAGWA ndio kingpin wa mlima. Mr. Speaker, nikiendelea, niliona ndugu yetu kijana mdogo anaitwa Maina Njenga. Maina Njenga anatumika na serikali iliyoko kwenda kuvuruga mikutano ya Rigathi GACHAGWA na viongozi wengine walioko ndani ya mlima. Mimi nataka kumwambia namna hii, wakati wa Mungiki uliisha na Njenga Karume na Michuki. Hii tuko new dispensation. Hii tuko Kenya huru na Kenya mpya. Ile siasa zilikuwa zinapigwa zamani wakati wa Moi haziko saa hii. Maina Njenga anatumika kwenda kuchukua mijerendi, kuvamia maombi ya wazee wetu, mama zetu wakiwa jukwani wanaomba. Mimi nataka kumwambia Maina Njenga awache kutumika. Mambo ya mlima iko na Mheshimiwa Rigathi GACHAGWA. Maina Njenga, wewe ni kijana mdogo, umeanza siasa jana, ulisimama Molo ukaanguka, ukasimama tena ukaanguka. Hii sasa unakuja kutuambia ati wewe unaweza kubeba mlima. Wewe utabeba mlima? Una mabega ya kubeba mlima? Wacha ujinga. Wewe rundi, ungana na viongozi wa mlima, fanyeni kazi pamoja, sababu hata wewe tunakutambua kidogo kidogo kuwa wewe ni kiongozi wa mlima. Na kama huwezi sikizana na viongozi wengine, we tangulia pangae, jaribu mahali ingine, sio mlimani. Mlimani tuko na viongozi ambao wanazungumza kwa niaba ya watu wa mlima. Mimi nikiwa Mombasa najua niko well represented wakati Rigathi GACHAGWA anaongea. Wewe unakuja kuleta segemunenge na siasa ndogo ndogo kupiga watu na kwenda kubamia watu wakiomba. Wewe unafikiria wewe ni kama nani? Wewe ni mtoto mdogo katika siasa za mlima. Siasa za mlima zilianza 1952 wakati Mau Mau ilikuwa inaundwa.
Wewe ulikuwa hujazaliwa wakati huo, wakati huo kulikuwa hakuna mambo ya Mungiki. Wewe huwezi kwenda kuokota vijana wetu uje uwagonganishe na vijana wetu wengine, ama upige mama zetu na wazee wetu. Hii hatutakubali, na ujiheshimu kama vile tunakuheshimu, ujiheshimu sana wewe Maina Njenga. Nikiongea kitu kingine ni kwamba sisi watu wa mlima tunangojea Mheshimiwa Rigathi Gachagua azindue chama chake. Na mimi nataka kuambia mataifa na Kenya mzima na jamii zote ya kwamba mahali Rigathi Gachagua atatuambia twende kama watu wa mlima, hapo ndio tutaenda. Nilisikia mbunge mwingine akihojiwa juzi na Inooro wa kutoka kule Mbeere anaumauma ulimi. Oh, sijui tuko ndani ya hii serikali, sijui nini. Hii nataka kumwambia Mheshimiwa Ruku na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na kijana mmoja pale anaitwa Kang'ombe wa kutoka Gatundu South, ya kwamba kama hamtaheshimu watu wa mlima, na kuheshimu watu wa mlima ni kuungana na Rigathi Gachagua. Kama hamheshimu watu wa mlima, kiboko kiko njiani. Nyinyi hakuna hata mmoja atarudi kuwa mbunge, waidha wa Mbeere ama Gatundu ama wapi. Mr. Speaker, mimi nasema namna hii, imefika wakati sasa ya kuangalia viongozi, sababu tulindanganywa na serikali iliyoko ya kwamba hii serikali itakuwa ni ya mama mboga, bodaboda na maasira. Lakini nimeshangaa juzi wakati anapochagua cabinet secretaries wengine wapya, sijaona mtu hasira hapo, sijaona mama mboga. Sasa mimi nashangaa, hii tuliambiwa ni serikali ya mama mboga na bodaboda, bodaboda wako wapi? Mimi nataka kusema namna hii. Unajua serikali iliyoko sahihi walitembea makanisani, majamaa wakaingia kanisani wakaomba mpaka wakalia machozi, tukaona ni kama wametumwa na Mwenyezi Mungu kukomboa hii Kenya. Kumbe si kukomboa hii Kenya, ilikuwa tumeleta waragai wa kukoni hii Kenya. Hii serikali iliyoko ndio serikali ya kwanza kutoka dunia iumbwe kuona ikiuza airport yetu. Hii serikali ndio ya kwanza kuona ikiuza shirika ambalo ni la Wakenya, Kenya Power and Lighting, wanaiuza kwa Adani ati inaitwa Ketraco. Mr. Speaker, na hivyo hivyo hii serikali walichukua 95 billion ya Adani, na hiyo pesa imewekewa mwananchi wa kawaida ndiye analipa. Mr. Speaker, hii kweli ni haki kwa Wakenya kulipa deni ya watu ambao wamechukua pesa wakaweka mfukoni? 95 million, ukiulizwa wewe kama Mkenya imefanya kazi gani? Lakini imewekwa kwa mfuko ya watu. Nasema hivyo sababu tulisikia Wetangula akipigiwa simu na Adani akisema, oh, unajua pesa yako tuko nayo, lakini serikali haina pesa ya kukulipa sahi. That means ile pesa itakaolipa Adani hiyo deni ni pesa yetu ya mwananchi wa kawaida. Mr. Speaker, mambo ya SHA National inaitwa NHIF. NHIF, mimi nilikuwa na pesa yangu katika akaunti ya NHIF. Na Wakenya wote ambao walikuwa wako registered kwa NHIF, zaidi ya Wakenya milioni 5 walikuwa na pesa pale kwa NHIF. Lakini tumehamishwa mara moja kwa SHA. Hii pesa yetu ambayo hii ilikuwa kwa NHIF iko wapi? Hii serikali imekimbia na pesa yetu ya Wakenya zaidi ya bilioni 200 imeenda kwa mifuko ya watu. Tunataka uwazi na uadilifu katika serikali, na serikali ifanyie Wakenya kazi. Tulichagua Kenya hii, serikali hii iweze kufanyia kazi Wakenya wote bila kuangalia ni kabila hii ama kabila ile, ni dini hii ama ni dini ile, ama ni rangi hii ama ni rangi ile. Mimi namalizia nikisema Wakenya ni kama wamechoshwa na hii serikali. Kusema ule ukweli, miaka miwili mambo tumeona yamefanyika na hii serikali ni mambo ya kutenga, kutenga na hakuna matendo yanayofanyika. Mr. Speaker, mimi nataka kusema namna hii. Hii serikali ijiandae, sababu nilisikia rais wetu akisema atawakaranga.
Wapinzani wake. Mimi nataka kusema hii kukaranga sahihi mwaka iko miaka 3 hapa mbele, hata wakaranga namna gani? Ni afanyie Wakenya kazi, wakiona amefanya kazi mzuri watamregesha, na wakiona hajafanya kazi mzuri, Wakenya ndio walimpigia kura. Hakuna kitu inasemekana ya kwamba ati hakuna rais amewahi ondolewa na tamu moja. Hiyo itakuwa ya kwanza, sababu Wakenya watakuwa wameondoka upande wa serikali iliyoko. Mimi namalizia nikisema Waswahili husema kifo ya tumbili ikifika miti yote uteleza. Ni kwamba kulingana na vile tunaona hii serikali inaenda segemunenge, ni kama mwisho wake umefika. Tungojeane 2027, tunyoroshane uwanjani kisiasa, tupigie viongozi wengine, tuondoe hii serikali ya na nini corruption. It is the most corrupt government in the world. Ya kwanza ilikuwa ni ile ya Syria, wa Syria akaondolewa. Sasa imebaki yetu ndio ya kwanza, sababu yetu ndio ilikuwa ya pili. Mimi sina mambo mengi, ni hayo tu. Asanteni sana na Mungu awabariki.